Lakini kweli walivyoona ule mtumbwi na zile mbao, wakasema hawa ni jamaa wamefariki tayari kina Shabani.
Yeah. Ah, sawa.
Ah! Wakaja kule wakatuambia, na mimi taarifa nikazipata, nikasema sasa hapa ni shida nyingine.
Mm.
Hapa nafanyaje? Lazima taarifa zifike nyumbani.
Ndio.
Kumbe tena na wale wa kule nyumbani kuna watu wameshapeleka taarifa. Watu wa nyumbani tena wameshakuja, wako pale, lakini wako ng'ambo ya pili.
Ah, sawa.
Sisi tuko ng'ambo ya kule.
Sawa.
Na wenyewe wako mle nani mtoni wanatafuta.
Sawa.
Kweli Mungu saidia, siku ya tatu mwili wa kwanza ukapatikana.
Zilipita siku 3.
Ehe.
Sawa.
Mwili wa kwanza ulipopatikana, kuangalia kapatikana mdogo wetu.
Mm. Sawa.
Ah!
Mm.
Nilifikiria sana nikasema hiki kifo hiki kilikuwa changu na mimi hiki.
Aha.
Kwa sababu ndio mimi nilikuwa sijui kuogelea. Kama wale ni wataalamu tu wa kuogelea ndio wamekufa.
Sawa.
Halafu sasa tunakwenda kusemaje? Nikaanza kuwaza yale maneno ya mama.
Yeah.
Mama sasa alitukataza, lakini hizi ni tamaa.
Aha.
Ah, basi tukawa tumevuka vuka pale na watu walikuwa wanavuka na rafiki yangu, tukavuka kwenda ng'ambo ya pili kule maeneo kwenda nyumbani.
Yeah.
Hiyo siku tena usiku ukapatikana tena mwili wa yule dogo ambaye sasa alinifuataga nyumbani kunishawishi.
Sawa.
Na aisee, nilijisikia vibaya sana.
Aha.
Nilijisikia vibaya. Unajua yule dogo alikuwa na dhamira njema.
Mm.
Kwanza alikuwa ni mpambanaji.
Sawa.
Na pale wazazi walikuwa wanamtegemea.
Pale nyumbani pale.
Yaani alikuwa hana muda ambao sio wa kazi.
Sawa.
Sio kama vijana wengine vijijini, ukifika msimu sio wa mvua, wako wanalala tu masokoni asubuhi mpaka jioni. Yeye a.
Mm.
Yaani yeye kila msimu ana kazi. Msimu wa kulima kilimo, akimaliza kilimo anamisha za kama ni uvuvi, akimaliza uvuvi, kama ni kukusanya mahindi anakusanya mahindi, kubeba vibarua vya mahindi, si kwa tunabeba ngenya.
Mm. Yeah.
Ukiwa na basikeli unabeba ngenya.
Mm.
Mnaenda kwenye mashamba ya watu wamesha nani mahindi wamejaza kwenye mabai haya, mnapakia mabai, mnapeleka kwa mtu, mnalipwa 400 400 200 300 hivyo mkipata ngenya.
Yeah. Mm. Mhm.
Yaani alikuwa hana msimu. Yeye kila msimu ni kukomaa.
Muda wote ni kazi. Sawa.
Akasema Mungu wangu sasa. Wamekaa tena alfajiri yake mida kama ya saa 12 na yule dogo mwingine tena akapatikana.
Mm. Ah, sawa.
Siku mili imewekwa pale.
Mm.
Naenda kuangalia wadogo zangu matumbo yamevimba, afu wameshaharibika, ngozi imeshakuwa kama unga kwa sababu ya maji na ngozi inachubuka chubuka tu yenyewe.
Ah, melainika. Ah, sawa sawa.
Basi kwa sababu pale wakasema mili haiwezi kusafirishwa hapa, cha kufanya ni kuwazikia hapa hapa, kuna sehemu wanazika pale pembeni ya maji.
Mm. Yeah.
Kusema pia hii mili ikifikishwa nyumbani sijui kuna nini, wao wanajua watu kwenye maji.
Mambo ya mila. Sawa.
Basi ikabidi wao wamezikwa pale. Na basikeli yangu ikawa ndio mwisho wa kuwa na basikeli mimi pale. Maana na basi na yenyewe ilidumbukia na basikeli dogo.
Ah, na yenyewe ndio ilidumbukia. Ah, sawa.
Mimi sasa biashara ambao ikawa imeishia hapo, kwa sababu na ule mpango tena wa kusema nitarudi pale kwenye mbao, hata kuzifuata zile mbao za kwanza tulizovusha.
Mm. Mm. Mm.
Nilikaa pale kama mwezi mmoja.
Mhm.
Sasa yule mama alikonda.
Yupi?
Yule mama yetu sasa mama.
Alienda Tabora.
Hakwenda tena, sasa alikuwa ametusubiri.
Ah, mrudi kwanza. Sawa.
Yule mama ule msiba wa watoto wawili kwa pamoja.
Mm.
Akawa yule mama kila akiniangalia ni kulia tu.
Mm.
Kila akiniangalia ni kulia tu. Lakini pale nikawa nawaza hivi sasa jamii inanifikiriaje?
Okay. Mm.
Uzuri pale yule mtu tuliokuwa tumebaki naye ni mzoefu wa kijiji kile. Akasema, "Ese una huyu bana ana Mungu sana.
Sawa.
Ana Mungu." Yani watu wakawa wananiangalia wanimalizi.
Sawa sawa.
Wakaja kaka zangu kule msibani, wananiangalia kwa huzuni. Unajua sisi baba yetu alivyotulea, tulia kwa maadili ya kupendana sana.
Mm.
Sema siku hizi sasa ndio ule upendo umekuja kuharibika, sio kupungua.
Upungua. Mm.
Ni kuharibika kabisa.
Sawa sawa.
Ni kuharibika kwa sababu upendo ukishakuwa mpaka watu mnatafutiana sumu.
Huo umeisha kabisa.
Huo sio upendo tena na wala sio familia.
Yeah. Yeah.
Inaweza ikatokea jambo na wala msiambizane wala nini. Mimi nimebakia kama na kaka zangu wawili ndio wananipenda.
Sawa.
Mimi hata mdogo wangu, kuna mdogo wangu mmoja shauri kuniendea mpaka kwa mganga kunitoa ndago.
Ah.
Lakini kama mambo ya kawaida. Basi kaa pale kama mwezi mmoja, kabidi nirudi nyumbani kwetu kule kijijini.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Nimekaa pale, yani nikawa sina amani, wale wadogo zangu kama nawaona, alafu ni wadogo zangu tu tumezoea maisha yale, yani maisha ya masiala sana, ukaribu mwingi nini, alafu kifikiria sio kwamba ni familia moja, yani tunakutanishwa na tumbo kubwa, yani baba kuoa mama yao mkubwa ndio tunakutanishwa hapo.
Ukaribu. Mm. Sawa. Sawa.
Alafu mimi tumbo la tatu. Unajua kama wengine hamwezi kufungamana kabisa, lakini wale kama ndugu, afu wakizingatia mimi na jina la babu yao, kizaa baba yao.
Sawa. Ni kweli kabisa. Sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nikawa napendwa. Mimi mpaka leo kuna ndugu zangu wanaita babu. Kwa sababu nimekombani mababu wote.
Sababu ya jina. Ah, sawa.
Mababu wa nani, bibi, baba yake na mama jina langu.
Mm. Mm.
Babu kiza baba jina langu. Babu wa wale jina langu.
Binamu yake na marehemu Babu Kizababa, jina langu. Yaani nimecombine majina yote.
Sawa.
Kwa hiyo wengi wananiita babu. Hata dada zangu wengi babu babu.
Okay.
Kuna watu wananiamkia alafu walitangulia kuzaliwa. Shikamoo babu.
Heshima tu.
Wanaitikia lakini inabidi baadaye ulipe. Ni swali hilo. Inabidi ulipe.
Eh. Eh.
Marhaba shikamoo bibi, marhaba, maisha yanaenda.
Eh.
Basi nikakaa nyumbani pale, akili hainipi. Nikaona sasa hapa nitaanza kufanya mishe gani?
Mm. Yeah.
Nilichokifanya nikarudi kwenye dili za kuwinda tena.
Kuwinda tena.
Kuwinda tena.
Ehe.
Sasa pale nilichokifanya, kulikuwa na yule babu yangu mmoja.
Mm.
Yule babu yangu mmoja alikuwa na hasira sana. Kwa anaitwa Kavula huyo.
Eh. Ehe.
Alinipa jina la Kavula.
Eh.
Yule babu alikuwa na mambo ya ajabu sana. Hata akienda kuwinda, akizunguka kuwinda, akikosa chochote, hata akimwona chura anamchapa risasi.
Mm. Mm. Kwa hiyo yani
Anakwambia siwezi kurudi na risasi yangu hii.
lazima ishie huko huko.
Lazima ishie huko huko. Yeye atahangaika akiona muda mfupi kurudi nyumbani, akiona chochote anapiga risasi.
Eh.
Kwambia siwezi kurudi na hii risasi. Alikuwa na kiburi fulani.
Ehe, ehe.
Na alikuwa ni mtu ambaye anajiona sana na hakuwahi kupata mtoto hata huyu hata mmoja.
Moja. Sawa sawa.
Sasa ikabidi niazime bunduki yake sasa.
Eh.
Kwa sababu alikuwa ananipenda na alikuwa anapenda kila alipo niwepo.
Ndio.
Hata kijijini kwake polini alikuwa amehamia.
Eh.
Alikuwa anakuja kumuomba baba nikakae kule, naenda nakaa kule siku ngapi ngapi, narudi nyumbani.
Ah, sawa. Eh.
Basi nikachukua bunduki yake sasa nikaanza kuitumia kuwinda.
Sawa.
Nikapata wadau wengine, kuna kijiji kinaitwa Kavigiri, tukashikana urafiki na wengine pale, watu wa kijijini pale, tukawa tunaenda tunawinda jioni, tunawinda siku zingine asubuhi, tunapita pita sehemu zenye swala, mkiona kaswala kalipita hapa usiku, tunawinda.
Eh. Sawa. Mm.
Siku moja sasa nikajituma tukawinde kweli kweli.
Mpige kazi sana.
Ehe, ikiwezekana sana siku hiyo unajua ilikuwaje?
Mm.
Mungu tu saidia, nimejipanga leo tutatokomea hata siku mbili.
Mm.
Tumefika sehemu tukaona kongoni wamepita.
Kongoni.
Kuna wanyama fulani wanaitwa kongoni, ni wakubwa.
Sawa.
Nikasema leo tukiua kongoni, naamini nyama yake kwa kweli tutapata pesa, sababu kongoni yana matawi matawi, ila wale wanyama wana miujiza.
Mm. Wale mapembe yake kama yana matawi matawi. Wale? Ehe.
Wale wanyama wana miujiza sana.
Eh, ndio.
Wale wanyama kwa kweli, kama huna ujuzi, nitakwambia ujuzi wake baadaye.
Eh.
Ujuzi wake nini?
Ah, sawa.
Wana ujuzi na ujuzi wake ni mdogo ila ni mkubwa.
Sawa. Okay, sawa. Eh.
Basi tumefuatilia wale kongoni, tumefuatilia, kumbe tunaenda na wenyewe wanaenda.
Ehe.
Tunaenda na wenyewe wanaenda.
Aha.
Tunafikia stage kabisa ya kuwakaribia. Tunakaribia. Huyu sasa hivi hapa.
Mm.
Mara kidogo zile kwato.
Mnaangalia zile kwato.
Mara kidogo mvua ikanyesha wakatupoteza.
Ah, sawa.
Lakini tukaendelea kufuata hivyo hivyo.
Eh, eh.
Sasa tukafika sehemu tukachanganya, tukakuta kuna kwato nyingi.
Sawa.
Dogo mmoja akasema hivi, nyie hamjui.
Mm.
Hawa kongoni watatugeuza.
Sawa.
Watatugeuzaje? Akasema si unaona hapo wamesambaa, sasa hatutojua wameelekea wapi.
Sawa.
Kwa nini? Akasema ukiona kwato imeenda huku, utashangaa nyingine imerudi huku.
Mm.
Kwa hiyo pale hujui ni ipi.
Sawa.
Kwa hapa tunafanyaje? Kwa sababu nilikuwa nimeshaenda nimeshafundishwa ujuzi fulani, nikasema hamna shida.
Mm.
Kulikuwa kuna bedi, kuna kitu kinaitwa bedi.
Sawa.
Bedi ni kamkoba unakashona unakavaa hapa, kamkoba kangozi.
Mm.
Kwa nimechukua kamkoba kwa yule babu sasa.
Okay. Eh.
Mle kana kila kitu. Kana risasi, kana mafusho, kana bange, kana baruti, tumbaku yako unahifadhia humo kama ni mvutaji.
Mm. Mm.
Sasa nikafungua, nikachukua bange nikakunja, nikachoma ile bange nikaweka kwenye kisiki cha mtu.
Mhm. Sawa.
Maana ukifanya vile tayari unajua mapoli huwa yana utawala wake.
Sawa.
Kama kwenye maji. Kwenye maji kuna utawala, kuna watawala humo.
Eh, sawa sawa.
Unaweza ukaona sehemu kafikiri pao kawaida, kumbe kuna mambo mengine. Unajua Mungu kaumba vitu vingi sana.
Eh, sawa ni kweli.
Kuna watu hawaamini ndio kwa imani zao, lakini vipo
Mm. Vipo hivyo viumbe?
kabisa, vipo.
Eh.
Yaani unaweza ukapinga kabisa, wewe nenda kanisani, nenda msikitini, nenda wapi, lakini vipo.
Sawa.
Basi nikasokota, nikawasha, nikaweka kwenye kisiki, nilivyokuwa kwenye kisiki.
Mm.
Wakasema sasa tufanyeje hapa? Tutembeeni, tusogee mbele mbele kidogo. Tulivyosogea mbele tukaona nyayo zingine.
Sawa.
Tulivyoona zile nyayo, tumesogea hata tukufika mbali, kongoni yao
Mm. Eh.
kwenye kambuga mbuga fulani. Ile nainua tu hivi jicho nikasema jamani, au sema kweli wenyewe wenyewe. Sasa tufanye tukakate upepo.
Eh.
Tukakata upepo.
Kukata upepo unamaanisha nini?
Kukata upepo. Unaona kwa mfano hapa upepo si unaenda mashariki.
Mm.
Unaangalia sasa kama nyie mko huku mashariki, upepo unaenda mashariki, inabidi muhame mashariki.
Mm. Mm. Eh.
Muende kama ni magharibi, kaskazini au kusini, ili ule upepo wenu, ile harufu yenu isiende kwa wale wanyama.
Ah, sawa.
Maana ikienda tu kule tayari wenyewe wanakimbia.
Wanakimbia. Sawa.
Basi tukawakata upepo, tukasogea sasa kama mita 200 hivi. Nikamwambia wenzangu sasa bakini nisogee.
Okay.
Bana, nimesogea, nimesogea, nimemkaribia kongoni huyo hapo.
Mm.
Ile nimkaribia kongoni. Kongoni ana maajabu sana.
Aha.
Nikaanza kuona kwenye yale mapembe, kuna mapembe ya matawi matawi hivi.
Eh, eh.
Kuna nyuki wanatua, mapembe mengine yamekuwa manyigu, nyigu si unajua?
Mm. Nyigu nawajua.
Ehe, nyigu pale zinatua.
Mm.
Alafu nikasogea, nimesogea sana tu.
Eh.
Nimesogea kabisa, nikaanza kusikia kengele kwenye miguu. Kelele, kelele, kengele kabisa kwenye miguu.
Kengele kwenye miguu yake.
Miguu ya kongoni. Kama vile wale Wasukuma wanavaaga vitu vile makengele yale kanka kancha kancha, na wenyewe nasikia hivyo hivyo kelele kelele.
Ehe. Vinalia cha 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 cha. Eh. Aha.
Sasa nikasema hapa nilipo tayari naweza nikafanya maandalizi.
Okay.
Nikajipanga vizuri, nikasogeza bunduki yangu.
Mm. Mm.
Ile nasogeza bunduki yangu hapa. Nikasema hamna, hii site mbaya.
Mm.
Ngoja nihamishe. Kwa sababu najiamini.
Sawa.
Kwenye risasi niko vizuri.
Sawa.
Najiamini sana.
Aha.
Nikasogea, nikasema sasa hapa lazima nitulie.
Yeah.
Ile nimejiandaa. Ile nimejiandaa mimi mwenyewe wa kwanza kupiga chafya. Chafya ilinibana, sikujui imetoka wapi.
Ulipiga mwenyewe. Eh.
Hata
Hujaachia bado.
sijavuta hata kuvuta kongoni yao.
Eh, eh. Wakakimbia.
Au wakaanza mbio.
Ehe.
Kule wenzangu wakaanza kucheka. Umefeli, umefeli, wakaja sasa tuwafuate, tuwafuate.
Eh.
Kweli tukaanza nao mbio sasa. Hapo ni mbio.
Mnawakimbiza.
Wanapita hivi na sisi tunapita hivi.
Lakini hawawaoni.
Hawatuoni pale, sisi tumewashtua.
Sawa. Eh.
Wanapita hivi na sisi tunapita. Unajua mnyama akishtuka hajakuona au hajaona kitu, huwa hakimbii moja kwa moja.
Eh.
Wanakimbia kwa malingo, wanakimbia afu baadaye wanatafuta uhakika.
Wanaangalia, sikilizia. Eh.
Ehe. Tulivyo cross upande wa pili tena tukawaona.
Eh.
Nikamwambia hapa hapa tulieni. Tulieni sasa naenda.
Sawa.
Nimeenda ile tena nakaribia kujipanga. Yaani ile najiandaa niinue niweke hapa begani.
Eh.
Jamaa yangu nyuma akapiga kelele. Unagongwa na nyoka wewe.
Eh.
Kushtuka hivi mimi sioni nyoka wala ni kongoni, wakaanza.
Wakakimbia.
Wakakimbia tena.
Ehe.
Hapo sasa siku imeisha. Umefika usiku. Nikasema sasa hapa imeshakuwa ni saa 12, tutafanyaje?
Eh.
Uzuri tuna matochi.
Eh, ndio.
Tutavaa sasa tuanze kuwinda za tochi.
Sawa.
Nikamwambia na wewe umefanya, mimi mlinicheka na wewe huko.
Mm.
Lakini nilipata hasira.
Mm.
Wakati mwanzo mimi nilipiga chafi amenika haribu, ila sikupata hasira.
Yeah, yeah.
Lakini alivyonipigia kelele yule, sababu nilikuwa nimeshabana hapa na hapo.
Mm. Sawa.
Basi nikaona
Ile kelele ambayo alikupigia ilikuwa ni ya bure au ni kweli kuna kitu aliona?
Yaya aliona miujiza, aliona kama koboko. Baadaye nilimuuliza sasa pale umeona nini? Kuna koboko alikuwa nyuma yako amekuja hivi.
Ah.
Alikuwa nyuma yako kabisa alitaka kukugonga.
Eh.
Ndio mimi nikamuona nikaona nikuokoe, alafu namaliza kumbe hamna. Kumbe ni mauzauza yule mnyama, wale wanyama sio nimekwambia wana mazingaombo sana.
Ah, sawa.
Hata yale mapembe unaona kuwa na yale manyigu nini, ni mauzauza tu.
Eh, eh, eh. Sawa, sawa.
Wale wanyama wamebebelewa na mashetani wale.
Sawa, sawa.
Kumbe naye kilimpita tu kiwewe kwenye macho, ikatokea hivyo.
Ah. Sawa, sawa.
Nikasema basi hamna shida.
Mm.
Basi usiku umeingia, saa moja moja tukakaa sehemu.
Mm.
Tulipokaa sehemu, nikamwambia sasa hapa tunafanyaje? Tuweke kambi hapa kwa muda, tukatafute mboga.
Mm.
Maana ikishafika jioni swala pale ni kitu cha kawaida sana. Kuna kambuga fulani kanaitwa kambuga kanani Kachambi.
Sawa.
Wenyeji wa Kigoma wanajua Kachambi, mbuga ya Kachambi.
Sawa.
Kavaa tochi yangu, hata sikufika mbali.
Eh.
Fika mbali kama mita 100 tu.
Mm, mm.
Jicho huyo kaswala. Sema mboga hii hapa.
Mm.
Sasa sikukabahatisha kitu, tukabeba tukasogeza kambini pale kwenye kamoto, tulikuwa tumeandaa kamoto hata hamna nyumba.
Ndio. Eh.
Chana chana kale tukafanya kitu wewe pale, tukasonga ugali wetu, tukala mboga zenyewe hatukuzimaliza kwa sababu tulikuwa wachache.
Eh. Ah, sawa.
Tulikuwa kama watu 6. Tukakalia.
Kwa akabaki yule swala.
Tulibakiza mkiwa porini si unajua.
Ah, sawa.
Mnakula vitu muhimu, maini nini, nyama mkichoma mnachoma.
Mm.
Tukalakala pale tukapumzika. Asubuhi kumbuka hapo tuliondoka hatuna shuka wala nini.
Sawa.
Ni mikoti yenu tu.
Mhm.
Na kanguo ukijifunika hivi kakikutosha, ukiwa mjanja sawa.
Eh. Aha.
Basi asubuhi kulivyokucha tukaanza sasa mishe za kutafuta wanyama wakubwa. Tukafika sehemu moja, tukakutana na shamba la mtu la mfipa mmoja.
Eh.
Kwenye shamba la ule mfipa kuna kichuguu. Kile kichuguu tukapita pale kwenye kichuguu, kulikuwa kuna mti mmoja umelala, mti wa muninga, ulikatwa ukaanguka.
Mm. Eh.
Ule mti ukawa umeoza. Yule mfipa akaswambiaje, nyie msipite huko, hiyo njia Mpaka leo hii watu hawapiti, kuna mambo makubwa sana.
Mm.
Kuna nyoka mkubwa sana.
Sawa. Sawa.
Nyoka, nyoka.
Mm.
Sasa kwa mbele walikuwa wamelima matuta bado mapya.
Sawa.
Sisi tukapita pale bana, wenzangu wako nyuma, mimi niko mbele. Mimi si ndio nina bunduki, mimi ndio DJ mwenyewe wa mambo yote.
Eh. Eh, sawa.
Tunapiga piga story, tunapiga story. Ile mimi nimepita kwenye ule mti nikaruka. Kumbe wenzangu wanauzunguka ule mti.
Kwa mlisikiliza maneno yake au hamkusikiliza?
Ah, tuna muda wa kumsikiliza. Si unajua wazee wengine wanaweza kafikiri labda mnaenda kuharibu matuta yake au mnaenda kutaka kuiba mihogo yake.
Ah, sawa.
Na wale Wafipa waga ni wachawi sana.
Sawa sawa.
Basi. Nilipovuka ule mti, wenyewe wanataka kuzunguka, mara kidogo nageuka hivi nyuma, nikaona yule nyoka sasa koboko.
Mm. Okay.
Mkubwa wa kake ana rangi kama chokiti hapo.
Eh. Ehe.
Yule nyoka nilivyomwona hivi nikasema hapa mbio.
Eh.
Chapa mbio.
Aha.
Kupiga mbio yule nyoka mshaniona.
Ashakuona.
Bana koboko anakimbia.
Anakimbia eh?
Koboko.
Eh.
Koboko anakimbia. Tena koboko akimbii kalala.
Eh.
Koboko anakimbia kainuka hivi.
Kanyosha kile kichwa.
Eh?
Mm.
Bana nilikula mbio.
Mhm.
Nilikula mbio.
Mm.
Koboko anakaribia kabisa hivi.
Eh.
Yule jamaa wa nyuma yangu tulikuwa naye na yeye alikuwa pembeni.
Mm.
Sio kama jigawa hivi, wameshaona. Ikabidi sasa na wao waanze kufukuza.
Eh, eh.
Huyu anakata miti anatupia.
Eh, eh.
Anamkosa.
Aha.
Jamaa mmoja akarusha shoka.
Eh.
Ile shoka ilinipita juu ikaenda mbele yangu.
Kwa hiyo hakuangalia nini, yeye akarusha tu.
Hakuna, yeye alirusha tu, anajua ananiokoa. Ile shoka ikapita juu ya koboko, juu yangu, mbele yangu.
Eh.
Mungu saidia, nikaingia kwenye matuta. Kumbe pale kwenye matuta nyoka naye hana ujanja.
Ah.
Pale lazima inamgharimu kwenda hivi.
Ah, sawa sawa.
Hapo hapo na mimi ndio nikaongeza spidi. Piga spidi mbaya, yule nyoka nikampoteza.
Eh, eh.
Nikavuka tukaenda upande wa pili. Ai, siku hiyo nikasema sasa hii safari imekuwa haina maana yoyote.
Mm. Aha.
Tufanyeni mpango tu. Tukiwindawinda leo tukikosa turudini.
Sawa.
Lakini hatukukomea hapo, tukazunguka pale.
Mm.
Tumekaa siku hiyo hata dalili za kuona hata nyati wala nini hamna.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza patupu. Tulikaa siku ile imefika tena jioni jioni, tukatafuta sehemu tena tukaweka ili tupate kitoweo.
Eh.
Kuna jamaa yetu mmoja alikuwa ni mloho sana. Unajua kwenye safari huko kuna waloho.
Eh, ndio.
Na usiombe kutembea na mloho.
Eh.
Kama mnafanya utafutaji wa maisha, mloho ni mtu mbaya sana.
Eh.
Ukitembea na mloho kuna mambo mengi pale magumu.
Eh, eh.
Kwa sababu mloho mnatembea naye anatamani. Zile tamaa zinaweza kufanya mkose.
Sawa. Okay.
Ni sawa kama mnatafuta pesa, mko na mtu ambaye yeye roho yake ina pale mtahangaika sana.
Eh, eh. Tangaika sana.
Lakini lile roho bwana lilitusaidia pale.
Ilikuwaje?
Pale tulikuwa tunatakiwa tufike pale tuwashe moto tukatafuta tena mboga ya jioni pale. Imefika kwa usiku.
Ah, sawa. Aha.
Tukatafuta tena swala. Kumbe lenyewe likatakata nyama likawa limefungilia limeweka.
Nyama zipi?
Nyama zipo za yule swala.
Ah, ile ambayo nyinyi mlisi mmeacha.
Yule wa jana usiku.
Eh, eh. Eh.
Lenyewe likatakata mbichi mbichi hivyo hivyo zinaliharibikia linazo.
Eh.
Sema tu kaswala ni kagumu kuoza.
Sawa.
Unajua katika wanyama wagumu kuoza ni wanyama pori.
Ah.
Mnyama pori anaweza kata wiki. Tena kama anapigwa jua hata wiki.
Eh. Sawa.
Basi tumefika pale tumwacha watu kusema nyie mnahangaika nini? Hakuna bali ya kwenda tena tukaribu betri bure. Labda tukawinda tu za kuindia, kama tumepanga kurudi turudi, maana hii safari imeshakuwa mbaya.
Sawa.
Nyie tu tuliandae hapa tupike tule.
Mhm.
Basi pale tukaandaa kama moto ketu, tenga sufuria ya ugali, piga sufuria ya ugali pale, zile nyama zipo na zenyewe tukachemsha chemsha tu, kwa sababu chumvi huwa ikosi.
Ndio.
Hakuna mwindaji atembeage na chumvi.
Eh. Lazima iwepo.
Yaani chumvi ni muhimu kwa sababu chumvi ina mambo mengi.
Sawa.
Chumvi kwenye chakula mtakula, chumvi kuna kupata jeraha.
Mhm. Okay.
Ukipata jeraha tena chumvi inakusaidia.
Mm.
Basi
Sawa.
tumekula, tulivyomaliza kula tukapumzika pale.
Mm.
Mimi nimelala mida kama ya saa 8 hivi.
Eh.
Nikashtuka, nikamwambia jamani, mnajua nini?
Mm.
Bado hapajakucha na hatuwezi kurudi hivi hivi kwa sababu mimi nimepanga tu nirudi.
Mm.
Yaani akili imenituma tu kurudi nyumbani.
Eh.
Basi tukachukua yale manani yale manani ya miti tulikuwa tumewasha pale, tukapotezea, tukachimbia.
Mm.
Kuna issue fulani pale nikaifanya. Kuna issue fulani huwa tunaelekezwa.
Mm. Okay.
Nikaifanya, nilipomaliza kuifanya, tunyanyukeni.
Mm.
Tukanyanyuka sasa, tukaanza kurudi nyumbani.
Sawa.
Tumerudi na tochi hapo sasa, tunaanza kuwinda.
Sawa.
Mara kidogo jicho hilo.
Mhm.
Maana jicho la mnyama mita 300.
Eh.
Kama tochi yako inaweza kufika pale, mnyama unamuona jicho.
Ah. Ah, sawa.
Kidogo mara hivi jicho mnyama.
Sema jamani, ye kitu hicho tusogeeni, bado kiko mbali.
Jicho lake linatoa mwanga.
Linawaka na lenyewe.
Likiwa umelimulika hujalimulika.
Ukilimulika likutana na tochi yako, mwanga wa tochi yako, na lenyewe linawaka kama tochi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo vinapinzana pale.
Ah, sawa.
Kwa hiyo wewe ukiona tu mwanga kule tap kama kagololi kanawaka yenyewe hiyo.
Eh. Eh. Sawa.
Tukamwambia basi hiyo hapo. Tukasogea pale. Kweli kuangalia kama mnyama kenye kadogo tu.
Eh.
Kapongo. Pongo sijui unamfahamu?
Eh, namjua.
Unamjua?
Mm.
Basi pongo huyo tukapiga. Tulipopiga tu tukatengeneza tengeneza, nikamwambia lakini basi bado mapema.
Mm.
Mtaweza kubeba ili tuendelee kuzunguka. Hamna shida.
Mm.
Tukafunga mikono ya mbele na ya nyuma, ingiza mti katikati. Tukaanza kuzunguka sasa.
Mhm.
Zunguka tena.
Yeah.
Tunageuka sasa hapo tunaelekea uelekeo kupatafuta nyumbani. Ila tulikuwa mbali na kidogo na nyumbani.
Sawa. Ah, sawa.
Pa kutembea kama masaa kama 8 hivi.
Mm.
Tukasogea sogea tena kidogo tena. Tukakutana na swala kwenye kambuga mbuga hivi.
Mm. Sawa.
Kale kambuga swala huyo. Sasa pale ndo nilipata raha.
Aha.
Yaani unapiga swala unamuua, ukisokea mkisogeza, ukishachinja mkisogea tena kidogo ukigeuza hivi, tochi yani mko pale pale.
Mm.
Ukianza kuangaza kwenye ile mbuga swala mwingine huyo.
Ah.
Wanasogea tena.
Wako wengi.
Wako wengi vibaya.
Eh, eh. Aha.
Ukinyanyua tu tochi kidogo ukizungusha hivi swala mwingine.
Sawa.
Yaani siku hiyo nilikuwa nafanya mavuno. Unajua mavuno?
Ndio, ndio.
Yaani nilikuwa ni mimi kushindilia tu risasi nikisogea kitu nikuchinja na kusogeza.
Sawa.
Sogea na kitu nikuchinja na kusogeza. Nilipiga siku hiyo swala wa 8.
8.
8.
Aha.
Na yule pongo mmoja 9.
Sawa.
Tukaweka hapo mzigo wa kutosha.
Mhm.
Tunabebaje sasa hizo nyama zote?
Mzigo mwingi. Mm.
Hakuna namna pale mpaka tupate watu wa baskeli.
Ah, sawa.
Nikamwambia sasa hapa cha kufanya tunamteua mmoja aende kijijini.
Eh.
Maana pale tulikuwa tumebakia kijijini kwa kama bado kama masaa 2 tu na nusu.
Mhm.
Ila kuna barabara karibu.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi badala ya kwenda kijijini bana akaenda barabarani.
Mhm.
Basi kumbe pale ni karibu na barabarani. Tulivyomtoa yule bwana alivyoenda pale barabarani akakutana na mtu wa baskeli.
Mm. Ndio. Aha.
Akamwambia bana, sisi tuna issue yetu. Wakati huo pale mapoli yale yalikuwa hayana ulinzi sana kwamba mtaogopa sana.
Eh. Eh.
Hamna. Basi yule mtu wa baskeli akamleta paka kule polini tulipo, akafunga swala hawa watatu.
Mm. 3. Mm.
Tukamwekea miti vizuri, akafunga kwenye baskeli akapeleka nyumbani. Nyumbani uzuri alikuwa anapafahamu kule kwa babu kule kijijini Kavigiri kule.
Sawa. Mm. Sawa.
Akabeba akapeleka, akawaambia na wengine wakaja hawa watatu.
Mm. Watatu.
Wakabeba tipi wote kwa pamoja akapeleka. Na sisi tukaanza mwendo.
Sawa.
Kweli siku babu yangu alifurahia sana.
Ah, alifurahi sana.
Alifurahia sana sana. Unajua yule babu kwanza alikuwa anapenda maisha ya kiafsa.
Mhm.
Mimi yule babu kanifundisha kazi nyingi sana.
Ah.
Kuchonga mipini ya tezo, mipini ya jembe.
Eh, eh.
Kanifundisha mambo mengi sana yule babu.
Sawa.
Basi pale akaenda wengine wakawa wanakuja wanabadilisha.
Mm.
Mnawapa nyama wanaita debe la mahindi, mabakuli yale unapima mabakuli.
Sawa. Mhm.
Ukiwapa nyama wanaita miogo, nyama wanaita maharage, mwenye kutoa hela.
Mhm. Sawa.
Basi mimi nikapata pata viela pale na wenzangu tukagawana gawana.
Mm. Eh.
Ikabidi sasa tena siku iliyofuata tukajiandaa upya tena, usiku tukaingia.
Mhm. Sawa.
Ile mbuga tumeshaiona, ni mbuga ya maana.
Iko vizuri.
Ni shamba.
Ehe.
Tulipofika pale siku hiyo tuliondoka mida ya saa 11. Tukatembea saa 11 hiyo, 12, saa 1, saa 2, saa 2 na madakika hivi.
Eh. Mm.
Nikamwambia jamani tunalianza mapema leo. Tochipa, kumbe wale bwana swala wana masaa yake.
Hawana muda maalum.
Wana muda maalum.
Sawa.
Wana muda maalum. Kumbe kila sehemu anakwenda kwa muda wake.
Sawa.
Pale tulizurura hiyo saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 hamna kila kitu.
Mhm. Mhm.
Ambia sasa mbona limekuwa zali hili?
Ndio.
Tuhame mbuga ya pili.
Mhm.
Tukafuata mbuga, kuna sehemu moja inaitwa Mvanganya.
Sawa.
Wenyeji wanani Wanguruka mpaka Usinge hiyo wanaifahamu Mvanganya.
Sawa. Mhm.
Tukaenda kule Mvanganya tukazunguka, hamna kila kitu. Kisha kwa kitu kama saa 7 7 hivi.
Sawa.
Jamani turudi. Tukarudi kwenye saa 9:10 hivi tukafika ile area.
Sawa.
Kumbe wale swala pale saa 8 waga wanaamka.
Ah.
Kufika ile saa 9:10, shamba la bibi kuinua tochi hivi huyo.
Mhm.
Kwa huyo nikamwambia basi tutueni hapa.
Eh. Sawa.
Nikazunguka kidogo, kamoja, kapili, kata.
Mm.
Siku ndo nilivifyeka.
Siku hiyo.
Unajua kuvifyeka?
Eh, eh.
Karibia 14.
14.
14.
Fika mzigo wa kutosha.
Eh, eh, eh.
Jamani hapa sasa safi safi. Hapo sasa kuna kabla kupambazuka, ni saa 12 hiyo. Na venyewe vimeshaingia tena kwenye mapoli, maana pale huwa vinakuja mbugani usiku ule kwa sababu ya kula nyasi.
Sawa sawa. Ah, sawa.
Basi yule jamaa akarudi tena pale barabarani akatega baskeli.
Mm.
Akawapata wawili walikuwa wanaenda kwenye magogo mbilimbi hizi.
Okay, okay. Sawa.
Alipowapata akawapa dili hilo, wakaja kweli pale wakabeba, wakaenda, wakarudi tena, wakabeba, wakaenda mara tatu.
Mm. Ndio.
Na sisi tukaongoza, tukafika nyumbani. Ishakuwa sasa tukitoka tunakubalika na babu hapo ni mjanja, kila ukitaka kutoka na kupeleka kichochoroni, njoo huku.
Eh, eh. Ah, sawa.
Anaandaa maji kwenye kabakuli keupe, unaogeshwa, anaweka kama na hela hela zile za zamani za vitundu.
Eh. Eh, eh. Unaoga dawa.
Unaogeshwa.
Aha, sawa.
Yale mavitu hakuna kitu kinaenda ovyo ovyo.
Okay.
Utashika Injili lakini utakuwa na mambo yako tu. Utashika kitabu chochote kile lakini utakuwa na mambo yako tu.
Okay, okay.
Anachukua ile bunduki, anachukua, anaweka maji, anasafisha, anamwaga, anaongea maneno yake, anasafisha, anamwaga, anazungusha, anachukua maji, anafupa juu, anafupa juu.
Mm.
Mimi mpaka alinifundisha, ukiona kuna dalili fulani fanya hivi, kama kuna mvua inakuja fanya hivi.
Eh.
Ile mvua unaikata.
Inakata.
Inazunguka sehemu nyingine.
Ah.
Pale kwenu haiji.
Kwa hiyo kuna mvua pale alikuwa anafundisha unafanya nini?
Kuna kamchezo kamvua, kuna miti fulani inaitwa malandula.
Eh. Aha.
Ile malandula ukishaona wingu la mvua limekuja na ni mvua kubwa, inaweza kuwapa shida.
Mm.
Unawasha moto.
Sawa.
Ukishawasha moto unachukua yale majani ya malandula.
Mm.
Unayafikinya hapo, unakuwa umeandaa na mti mkavu wa malandula ule.
Sawa.
Unayafikinya, ukishafikinya unaweka ule mti mle.
Eh.
Ukishaweka ule mti unachukua mate yako, unatemea.
Eh.
Ukishatemea unafikinya, si wingu linazidi kutanda.
Mm.
Unachukua maji kidogo unakunywa, unapuliza juu. Alafu unaangalia kule kwenye mawingu. Kuna rangi rangi zinakuja kama zile blue kijani, kama mtu ameangalia jua.
Mm. Okay. Ah. Baada ya kupuliza.
Ukishapuliza, kwa sababu kule ni kwenye giza la wingu, sio sawa na kuangalia jua.
Okay. Mm. Sawa.
Ukishaona tu ile hali tayari, yale majani unachukua moja moja unatupa huko.
Mhm.
Unachukua moja moja unatupa huko kidogo kidogo tu.
Mm.
Alafu ule mtu unauweka unauchoma. Unakuja upepo mkali.
Yeah.
Zinaweza kapiga radi kama hizi.
Tatu.
Msiogope.
Aha.
Unajua mvua ukikatili nayo inaleta shida.
Ah.
Hatimaye mvua unaona inahama, ukiona upepo umekuja mwingi unachukua kidole hiki unasonta hivi.
Aha.
Unataka kuielekezea wapi?
Ehe.
Mvua inaenda.
Eh.
Sasa kawa ananioshea bunduki zangu hapo, akamaliza kuiosha ile bunduki. Kesho yake tena tumelala vizuri, tukaamka, tukasema sasa leo tunaenda asubuhi.
Mm.
Tuzurure kwanza tuone mazingira ili tujue sehemu za kuwa tunakuja kuindia windia.
Mm. Sawa sawa.
Hapo sawa sawa na rafiki zangu sasa hapo nimeshaanza kuongeza company. Watu walishajua kale jamaa kwa risasi ni hatari.
Eh. Eh, kako vizuri.
Maana kipindi kile walikuwa hawajanijua vizuri.
Ah, sawa.
Tangu kipindi niko na yule mheshimiwa wa zamani aliyenifundisha kuwinda, yule binamu yake baba yule Kapesa.
Kapela si kapesa eh.
Yule nikwambia alikufa kifo cha ajabu nitakwambia.
Sawa.
Pale yule alinifunza umaster.
Yule.
Yule alinichanjaga mpaka Charles.
Mm.
Unaona hizi chale?
Ah, mikononi.
Hizi chale za kuindia hizi.
Eh, eh, eh.
Hizi chale hizi.
Za kuindia hizo.
Za kuindia hizi hapa hizi. Hizi.
Aha.
Kuna hii hapa. Hizo. Hizi.
Eh, eh, eh.
Hapa bunduki baba nikitenga.
Eh.
Wewe usifanye mchezo. Usifanye mchezo.
Ehe.
Lakini sasa dunia yenyewe ndio imeshakuwa hii. Hayo mambo tena hapana.
Sawa.
Hayo mambo hamna tena.
Ehe.
Basi tumeenda tumezunguka lile poli, tukaona mambo mengi tu.
Mm.
Tukawa tunaweka alama zetu tunazijua.
Eh.
Hapa bana kuna hivi tunaweka alama, hapa vipi tunaweka alama.
Mm.
Tukamaliza, ka usiku kakatukuta. Kwa hiyo tukawa tumeshajua.
Aha.
Maana kuna ishara fulani, kuna dawa mnafanya mkifika kule polini.
Mm. Ndio.
Tukawa tumeshaweka vitu vyetu vizuri, tumemaliza. Kale kajioni kalivyofika, tukakaa. Tulikuwa na mihogo yetu. Sasa hiyo tulikuwa tunaonga, maana tujua sio tena safari za kwenda kukaa.
Sawa.
Mihogo yetu imechemshwa na karanga.
Mm.
Tukakaa sehemu tukala mihogo na karanga zetu, tukanywa maji.
Mm.
Mambo yakaanza. Tukaingia polini.
Sawa. Mm.
Hatukucheza siku hiyo.
Sawa.
Tukucheza uzuri hapa na hapa. Kongoni huyo.
Eh.
Tulivyoona kongoni walikuwa kundi, unajua na mwenyewe anatembea kungu, anatembea kikundi.
Sawa. Ehe.
Hatukufanya mchezo.
Mm.
Kongoni wa kwanza pip. Sasa ile ni nyama kubwa. Namna ya kumbeba naye yule inabidi, lakini kwa sababu tulikuwa wengi, wakashambulia pale, wakachuna, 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 wakafanya vizuri pale.
Ni kazi. Mm.
Tukasema sasa bado mapema, tunafanyeje? Wengine wabaki hapa, tuende kutafuta mboga. Tukaingia tena poli jingine ambao tulikuwa tumeshaweka alama zetu. Kufika pale Tukakutana na palapala. Palapala sijui unawafahamu.
Sawa.
Kuna wanyama nao palapala, wale wanyama wana maajabu sana.
Mm.
Na wenyewe ni watundu watundu tu, tena wenyewe wana tabia hata kuingia siku zao kama wanadamu.
Ah, kila mwezi.
Anaingia kila mwezi siku zake kabisa.
Ehe.
Tukawakuta na kenyewe nikababua kamoja.
Mm.
Tubabua ile moja, tukarudi tukasogeza pale. Mzigo ukawa umetosha. Usiku huo huo tukarudi kwa sababu ulikuwa unatosha kubeba, watu walikuwa ni wengi.
Eh.
Tukabeba mzigo tukapeleka nyumbani, peleka nyumbani, mambo yakawa safi.
Mm.
Sasa nikasema hapa sasa inabidi nirudi kwanza wapi?
Eh.
Kijijini kwa mzee nikamsalimie.
Sawa.
Tukaenda kwa mzee, tumekaa baba yangu sasa.
Yule yule mzee single. Ah, baba mzazi, sawa.
Baba mzazi.
Eh.
Karudi nyumbani nimekaa pale. Watu washanisahau nimetokomea kwa babu huko siku nyingi.
Eh, sawa.
Nikakaa pale. Nimekaa pale kama miezi 4 hivi.
Mm.
Siku moja sasa
Ndio.
nikasema hapa niwaze nianze kufanya biashara za mbilimbi. Mbilimbi zilikuwa zina hela. Kuna jamaa zangu kwenda kuchukua mbilimbi wanapata hela sana.
Eh.
Maana kuna mapoli pale jirani yalikuwa yale mapoli yana mininga ile mininga mikavu iliyojiangukia.
Sawa.
Basi. Nikasema lakini kabla sijaenda huko, sijafanya huo utaratibu, baskeli sina.
Sawa.
Nitakuwa nabebea nini?
Ndio.
Ikabidi nianze kuwa na kodi baskeli. Nikawa na kodi baskeli, naenda narudi. Napata mbilimbi zangu nakuja narundika nyumbani. Maana zile sio rahisi kuzifikisha na kuziuza, ni mpaka ukatafute watu tena mjini, wateja.
Wateja.
La sivyo ubebe upeleke mjini moja kwa moja. Sasa mimi nikawa narundika pale nyumbani.
Sawa.
Nimerundika pale, nimerundika pale, naenda narudi narundika. Nilifikisha kama mbilimbi 10 hivi na 5, 16 zilikuwa.
16 nini?
10 mbilimbi hizo.
Debe. Debe. Kwani mbilimbi ni nini?
Mbilimbi ni mbao, yani ni magogo yale, magogo ya mininga.
Ah, mimi nikajua mbilimbi ni zile vile vinavyowekwa kwenye mboga, labda vichachu vichachu vile.
Vichachu. Mna hivi wanateza cha chandu nimeviona huku mimi, nimeviona hamna.
Eh, mimi nikajua hivyo. Kumbe ni mbao.
Nimeviona huku. Ni yale kama wanaita silipa.
Ni aina ya sawa.
Silipa, yani ni mti ambao ulianguka, unakatwa, unauchonga yale ya juu yale meupe yale, unakutana na ule moyo.
Eh. Eh. Ah, sawa.
Kama kwenye mninga ile nyekundu ile.
Mm.
Sasa unapata nene kabisa ya kutosha ambao hata mtu akienda kwenye mashine akichana anapata hata mbao 8, 10, linakuwa ni gogo.
Sawa. Okay.
Ndio sisi tunaita mbilimbi.
Sawa, hamna shida.
Nikatimiza kama 16 hivi pale nyumbani.
Aha.
Sasa siku moja nimekaa nikaenda shambani kwetu, kulikuwa na shamba moja, kulikuwa kuna mapera.
Mm.
Huu tundu tundu tunapenda kutembea, mtu mshazoea maisha polepole.
Ndio, ndio.
Nikaenda shambani kutafuta mapera, nimekaa kule nimekula mapera, miwa, ndizi.
Mm.
Wakati narudi bana, nimerudi kulikuwa na shamba moja la vigazi la mzee mmoja, siji kumsahau.
Mm.
Anaitwa Mzee Shabani Lukanya. Nafikiri watoto wake wana wajukuu sasa hivi wapo, wako Dar es Salaam wengi tu.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Tumefika pale, nimefika pale. Nikaona ngazi zimeiva pale kwenye mti wa ngazi. Huo ngazi ni mrefu.
Mrefu sana.
Mrefu sana.
Sawa.
Nimeona ndege wengi, kuangalia ngazi zimeiva, nikasema hapa napanda.
Mgazi ndio ambao unatoa mafuta ya mawese.
Michikichi, nyewe mnaita michikichi.
Michikichi, sawa. Eh.
Yeah. Nikapanda kwenda kuiba zile ngazi. Nikapanda vizuri mpaka juu.
Eh.
Nimeiba ngazi kule, nimeweka mifukoni nini.
Eh.
Kumbe kuna walinzi bwana.
Ah,
Nikawaona kwa mbali wanakuja mbio watu.
wamesha kuona.
Wameshaniona.
Sawa.
Wanasutiana yule kule juu, yule kule juu, yule kule juu, kumbe waga naibiwa vigazi watu wanakata.
Sawa.
Nikasema hapa mpaka nishuke. Na kushuka penye ile kigazi hapa katikati lina miiba, afu nikasema hapa hamna habari ya kushuka, ni kuruka.
Eh. Mm. Unajirusha tu.
Ni refu.
Eh.
Nikajitupa chini. Ti.
Mm.
Kumbe nimeangukia likigazi bwana. Waga yana miiba miiba yale majani yake yale.
Eh, eh, eh.
Likanichoma.
Eh.
Nikasema ye. Hapo ni kudondoka na mbio.
Ah, sio kulala tena.
Unalalaje? Ushikwe.
Ehe.
Alafu ni aibu kijiji hicho hicho.
Wanakujua. Ehe.
Nikasema hamna. Mbio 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 mbio. Na wenyewe kumbe wameshaniona ninao.
Ah, sawa.
Kuna majani fulani tuna majani ya moto moto. Yale majani yanachoma hatari.
Okay.
Hapo nimeshaacha viatu vyangu pale. Nilikuwa na maviatu yale ya tairi za gari, yale mandala yale makanda mbili sisi tunaita.
Eh, eh. Okay, okay.
Nimeshaacha pale.
Mm.
Nikawapitisha kwenye moto moto pale nikawapoteza.
Mm.
Kulikuwa na nani ya ndizi.
Eh.
Shina la ndizi, nimeweka ndizi nyingi, migomba mingi, shina la mgomba.
Eh, eh.
Nikajichomeka humo. Ile migomba alikuwa ameifeka feka. Alafu kuna mingine ilikuwa bado haijafyekwa. Unajua ile waga yakikauka yanalala.
Eh.
Nikajichomeka humo shwa. Hapo ndo niliwapoteza.
Ah, sawa.
Walipita pale mbio, wamepita huku, wamepita huku, wametafuta hamna, tafuta zunguka kila sehemu hamna.
Mm.
Hapo natetemeka hatari. Sema hapa nikikamatwa.
Mhm. Yeah.
Nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Kapaku, nikawa nimewajua wote.
Yeah.
Basi walivyosamba samba na mimi nikajiburuza, kuangalia mwiba ndio shanichoma, damu zinatoka hatari.
Ndio.
Hatari.
Mm.
Karudi mpaka nyumbani. Sasa pale imeshakuwa ni siri yangu.
Mm.
Siwezi kusema nimeumia na nini.
Sawa.
Si mwizi.
Yeah.
Umeiba ngazi. Akasema hapa ni siri yangu. Nimeuguza kidonda sasa mguu kavimba.
Yeah.
Mguu umevimba kweli kweli.
Sawa.
Baba akaniuliza umekuwaje? Nikamwambia mzee nilichomwa na mwiba wapi?
Mm.
Nikamuonyesha. Kumuonyesha ule mwiba akajitahidi, kumbe lilikuwa bado limo ndani.
Sawa.
Kuna miti fulani sisi kwetu tunaita mtopetope poli au mkanda.
Yeah. Sawa.
Akachukua ule mkanda akauparua, akaponda ponda yale magome akabandika pale.
Mm.
Yanavuta hayo.
Ah, sawa.
Ngoja nianze kulia.
Mhm.
Jioni ilipofika akaenda kutoa yale madudu, likatoka bonge la mwiba hivi.
Mkubwa.
Tu.
Mm.
Akasema mgazi ulipita kwenye migazi? Akasema hamna hata sijui. Yaani nilinichomea tu nilikuwa natoka shambani kule. Kwa nimeenda kula mapera.
Eh.
Akasema pole sana.
Sawa.
Siri hiyo mwizi. Nikasema sasa haya maisha tena kuchukua tena cha mtu.
Eh.
Hapana. Hii hamna.
Sawa.
Basi nimekakaa pale, ilinichukulia kama wiki mbili nikapona.
Eh.
Nilipopona siku moja tena nikaona nirudi kwenye mbilimbi. Siku ya mikosi ni mikosi.
Ndio.
Nilikwenda kwenye mbilimbi zangu vizuri sana.
Mm.
Nimeiona mbilimbi hiyo hapo, nikaiparua parua. Ile nimeparua parua, kumbe pale chini kuna mazaza.
Mm. Sawa.
Mazaza ni wadudu fulani weusi kama masungusungu haya, ila wakubwa.
Okay. Mm.
Wanatembea mstari foleni.
Sawa.
Wanalia chik, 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 chik.
Eh, unatoa sauti hizo.
Sasa mimi sijawaona.
Mm.
Sasa wakati naparua parua yule mdudu akaniuma. Wakati ananiuma ile nashusha shoka, ile shoka ilikuwa ya kienyeji ya kuchomeka hivi.
Eh.
Ile shoka ikachomoka kule imegonga kwenye mti, ile narusha mguu hivi. Kumbe shoka bwana nimeipa sehemu.
Ah.
Bwana shoka ilinilima hapa.
Eh. Kwenye mguu.
Unaona hapa?
Ah.